Dani mwanangu.
Naam mama.
Hata sijui niongee nini kwa kweli.
Unamaanisha nini mama? Mbona unasema hivyo?
Yaani mwanangu, maisha ni magumu sana. Yaani ni magumu sana baba. Usione watu wana miguu miwili wanatembea na macho, lakini naweza kusema afadhali na wewe.
Mama,
Mwanangu. Vipi baba?
mimi muda umeshawadia. Inabidi niwache.
Shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu. Za kwako?
Sijambo.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Mama,
Mwanangu.
leo siku yangu ya kwanza lazima niwahi, maana kwenye ofisi za watu ukichelewa hata unaonekana kabisa kwamba hata ukipewa kazi siku ya kwanza utachelewa vile vile. Kwa hiyo inabidi niwahi.
Kweli kabisa mwanangu. Lakini sasa unavyotuona hapa ndani hapa ndio kama hivi unaniachana kazi ya kunja vitambaa. Hamna chochote. Humu ndani hakuna mafuta wala kiberiti. Hivyo nachotaka kukwambia ni ujipekue pekue. Kama uko ndani una 100 au 200 unipatie nikanunue kiberiti mimi nije niwashe jiko hapa tupike chai.
Hapa mama, unavyoniona nina nauli tu na ni shilingi 400 tu ndo ambayo ipo mfukoni mwangu.
Sasa wewe babangu unafikiri tunafanya nini?
Ila nini mama? Chukua. Kwa sababu umesema ni mafuta na kiberiti, kama itatosha. Sukari jana ilibaki. Kwa hiyo najua mwenyewe itatosha sukari.
Yaani mwanangu, tunashukuru kwa kupata hii 400 ambayo itatupatia kiberiti na mafuta na sisi tupate kula.
Nashukuru katika hilo mama. Mimi mchana mimi usinihesabie.
Ah, utakula huko huko sio?
Nitajua mwenyewe mbele ya safari.
Sawa.
Kikubwa tu mnunue kinachowatosha.
Sawa, haina shida babangu. Sisi tunakutakia kila la heri.
Basi mimi sina muda. Mdogo wangu dada.
Naam kaka.
Sasa mimi natoka.
Ah, sawa. Basi usisahau kuniletea ile zawadi. Kila siku unaniongopea tu.
Ah, Dani.
Anapenda ice cream mwanao.
Maisha yenyewe ndo kama tumechua 400.
Lakini mama, mimi nataka vijio zawadi mradi na mimi nijisikie.
Si ice cream unataka?
Maana niko mpweke tu humu ndani.
Basi usijali mwanangu.
Basi okay.
Sawa.
Nitakuletea baadaye.
Haya, nakutakia kila la heri kwenye kutafuta kwako kazi.
Mama.
Mwanangu.
Baadaye.
Sawa baba, mimi nakutakia kila la heri.
Sawa mwanangu.
Na.
Tutaonana.
Sawa.
Na kazi sijapeleka ripoti ya juzi kuna nyingine bado
Kazi nyingine
kwa nimempa nani Elisha na anaikamilisha
Yes.
Salama. Sijui nikusaidie nini?
Na shida na bosi, sio amekuja.
Una appointment naye?
Hapana.
Samahani bosi. Kuna mgeni.
Mwambie aingie.
Ingia.
Yes.
Salama. Karibu keti.
Samahani kwa usumbufu.
Bado sijakidhi vigezo
Sasa sijui
labda
Kama umeyataja, mimi nilijua utataja umati wa watu, utaja umati wa watu maanake
hamna notification yoyote ambayo yani.
lakini kama watu wanne tu ambao wanaamini yani hawa wanne wakawabeba watu wengine, unaona, kwa hapo unaweza ukapata kwa side moja kwa cameraman wapo na editor kwa hapa chuoni, kwa maana ukasema bwana chuo naomba nikusaidie, kwa hapo unaweza kuchukuliwa
Hamna kwa ajili ya kuchukua vigezo na yani sisi tunazingatia sana vigezo.
Sawa, nashukuru.
lakini ukisema kwamba utafanyia kazi nje ya chuo hapa, kumbuka pia utamtafuta cameraman shilingi 900,000, yaani 900,000 ndio
Nashukuru sana.
Wapo wengine wanakuja na shilingi mpaka 300,000. Sasa kwa chuoni kama mtu kwenda.
Kazi hamna.
Kwa dadangu hamna njia yoyote yani.
Umeona hapa? Nina vyeti vya watu kibao, lakini wamekosa kazi. Kazi hamna.
Naomba unisaidie dadangu.
Naomba uondoke, samahani. Nina kazi nyingi za nina mambo mengi ya kufanya, yaani kazi hamna.
Yangu ni sina
Hapa kuna vyeti vingi na nimeshindwa kuvisoma. Kazi hamna.
kwa hamna msaada wote dadangu.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Nakuomba dadangu nisaidie.
Hamna kazi.
Please, nakuomba unisaidie.
Hamna kazi, nimesema ondoka.
Dadangu, vigezo vyangu.
Hamna kazi, hapana.
Nakuomba dadangu, niko chini ya miguu yako.
Hapana, nimesema hamna kazi. Kuna vyeti vingi hapa sijaviangalia, naomba uondoke.
Dadangu, huwezi ukanifikiri.
Kuna kazi nyingi. Naomba uondoke.
Please dada, please nakuomba.
Naomba uondoke.
Dada, yani nafahamu na ndio maana nakuomba.
Unanipotezea muda wangu. Nimesema ondoka. Hamna kazi. Nimesema ondoka. Naomba uondoke.
Unanivunja moyo. Please naomba unisaidie.
Naomba.
Yes bro. Sasa bro. Safi kwema. Safi, samahani kwa usumbufu.
Wadau, spring vipi?
Naomba kibarua japo nijishikize kwa leo.
Mimi sio mnashika hapa mnakaa siku tatu mnakumbuka alafu kidogo angalie nini.
Hamna. Si unajua maisha yenyewe yalivyo haya, kwa hiyo tukikataa kazi afu tuangalie na
Sasa huyo anamthamini, unajua lazima uwe na mthamini kwa sababu bado sio lazima na
nimetokea tu maeneo yani ile siku yani wazo la hapa limekuja tu basi.
Hiyo spring kubwa iko wapi?
Kwa nakuomba naomba.
Haina noma mwanangu.
Ona zile pale. Piga ukavae pale afu.
Poa, nashukuru. Poa.
Kwani hiyo
Yeah.
Okay, na pale.
Kuna mbona pale kwenye nguo pale?
Eh.
Kuna spana iko mbele hapo. Chini yake utaiona.
Changamka bonga takununua. Kimbia kimbia.
Kimbia basi.
Ya ina gani?
Njoo na namba 3.
Oa, ziko wapi mkubwa?
Leta taboti au
Leta spana mara moja tuhudumie gari.
kwa mwanangu.
Nimekuuliza iko wapi mkubwa?
Oya, leta spana bana.
Iko sehemu gani sasa mkubwa?
Pale pale nimekwambia pale, nimekwambia hapo. Kwenda mara hapa.
Hii hapo.
Ah, mbona singua sasa? Hiyo spana.
Sasa nimekuuliza iko sehemu gani?
Yaani mzingue bro, mzingue.
Iko pale kwa wewe kwa upande gani labda ni
Wai mwana, wacha ubabu.
Mpaka leo hajajua.
Oya, leta mwanangu, mbona singua mwanangu? Mwanangu ndo vipi amsha kwa
Sio hivyo mwanangu, sielewi iko sehemu gani.
Ipo kwa box pale.
Mzigo upande gani sasa?
Box juu au? Mzingo wewe ndio kucheza mjini hapa.
Mwanangu yani spana yenyewe mimi sielewi.
Mbona waza
Naambia spana.
yenyewe hapo
Kuiona nini?
nyanya kwenu huko au sio?
Sio kiivo, mimi sikuiona nini sasa unafikiri iko chini ya mfuko kumbe naona.
Sio, hamna kitu au nini?
Basi poa.
Unazingua bro.
Acha kukaa kiboya mwanangu. Vipi mbona
Kuna mambo ya ajabu ajabu. Wewe unasikia? Sio kila siku mnakuwa mnakaa kiboya mwanangu. Mambo gani hayo unakaa unasikilizia kijana? Hebu muone mwanangu.
Dili zipo wewe, vimeo vinapita kibao hapo na viacha rafiki yangu.
Unamuona huyu dogo? Anakuwa na mambo kila wakati unakaa unafikiria sigara ya nini?
Acha kunizingua mwanangu wewe.
Acha kukaa unafikiria misigara kati issue yenyewe hakuna hapa.
Ah bwana, mambo gani hayo?
Kasigina.
Acha yangu wewe.
Unajua unazingua dogo vipi?
Acha kuzingua mwanangu.
Wasisikia mwanangu, huyu jamaa anakaa hapa anafikiria masuala ya sigara tu.
Ah, wapi bwana?
Oya. Unamuona huyu anakuwa analeta mambo ya ajabu ajabu. Sasa sikia, oya. Unaona issue hiyo hapa. Sio mnakuwa mnakaa kindezi maskani hapa. Changamka mwanangu. Changamkeni. Oya. Oya. Oya, faster faster mwanangu, nyanyua. Oya. Ngoja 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 ngoja. Ngoja. Oya. Twenzetu faster. Piga mwanangu. Oya. Mimi naamsha mwanangu. Msala wenu huo.
Oya, pesa mie, wewe vipi wewe? Zangu yangu mtoto mtamu na babu.
Ndio demu wakati hapo anazogoa uongo sana. Tina hapo kati.
Bwana julikana.
Anazingua noma noma.
Unajua nini? Kwa Tina mimi siwezi kukataa sababu mimi nishawaambia tangu zamani. Yule mtu cheche. Alafu nyinyi mnajua.
Unajua anajiona.
Sasa sikilizeni kimoja. Dickson hapa kapiga bwana. Leo Dickson anitobia mwanangu, leo sio. Yeye mtu wa yule.
Dickson naye kapiga.
Mwanangu wewe. Da. Mwanangu maisha jana kwanza nyinyi mlikuwa wapi?
Mimi tena.
Nisikia naongea pole pole sababu kila mtu aelewe mimi naongea nini. Sababu gani naongea hivyo?
Asa unauliza mimi, waulize hao ndugu zako.
Hapa sisi tunasimama katika ukweli. Hatuwezi kufika mbali kama hatujakaa wenyewe tukajadiliana vizuri.
Sana.
Jana kaja Dickson peke yake mazoezini.
Ah, kuna vitu vya kuangalia.
Ushasoma mechi tunacheza wiki ijayo, unajua? Unanielewa? Jana ulikuwa unacheza mechi lakini ya kirafiki.
Amna wangu mpira wito.
Sio mpira wito sasa.
Mbona kuna mtu wa mpira hapa?
Wito hawana. Tuache masiara, tusimame katika ukweli. Unajua nini? Mechi ya jana ile ilitofocus sisi kutafuta pointi 3. Ndio maana mimi nikajua kabisa bado utali wangu nini?
Sana.
Yupo.
Atakuja.
Na nyinyi mmekaa kwenye mechi mnamtegemea tozi huyo.
Mambo mengi
Unajua nini?
Mdogo wangu utozi umezidi.
Mwanangu, nje ya masiara unazingua.
Yule sio demu utapotea. Mimi nakuchana.
Yaani sababu mimi nawaambia kweli.
Amini.
Oa, tuende mbele na kurudi nyuma. Mnajua kilichotokea sasa hivi kwanza?
Ipi?
Da, mwanangu kuna skendo imetokea hapa mtaani. Yaani mwenye sio nimeanza unajua nini? Ah, tulieni basi mimi sinawaambia. Kuna uongo wa kutengeneza, kuna vitu vingine vya kweli mtu anaweza kusema mimi kasema uongo. Binadamu hapa tunakaa na watu tunaweza kusema amekamilika kumbe da anazo kabisa.
Hamna kitu.
Mimi siwezi kuongea sana. Mambo yote anamwachia huyu jamaa. Sababu wa kuweza ndo anajua kila kitu. Sababu kila kitu anaweza wa kuweza. Wa kuweza wapi mada ya jana iliyotokea jana.
Kabla sijaanza kuongea, waulizeni na nini na WhatsApp
Sasa mnaulizwa mna WhatsApp.
Hasa kuna uhusiano na mambo ya mtaa.
Ama tukio cha WhatsApp babu.
Wanazingua ujue.
Alafu nyewe sisi tunaishije duniani rafiki yangu?
Tulieni basi, tulieni. Sababu sisi hatuwezi kuongea kitu bila evidence.
Evidence ipo.
Unajua hatuwezi kuongea kitu bila evidence.
Kila kitu kipo.
Mimi nawaambia kitu, wewe mwanangu waonyeshe.
Kabla tujaambia kitu gani?
Waonyeshe, usiambie kitu gani? Sababu unaweza kuambia afa kaleta kuleta mambo yako. Waonyeshe.
Hebu angalia.
Au sio dogo hapo kati?
Ah, wewe mwache angalie mwenzako kwanza. Wewe unataka kuamini. Wewe vipi wewe?
Dogo janja wapo.
Hapo ndo mjue umuhimu wa WhatsApp ujinga.
Sababu vitu vinakuwa easy tu kiasi kidogo.
Lini
Wewe bwana angalia.
Alafu kumaliza hapo tunarudi kwenye mada.
lini wamefanyia?
Haya, tayari.
Tayari?
Mmelizika.
Hiyo ilikuwa lini baridi ilikuwa lini?
Sikilizeni, sikilizeni. Sababu ama mimi nawaambieni kama muhtasari wa habari. Alafu mwanangu huyu kwa kuweza tawaambieni kila kitu.
Habari kamili.
Bwana juzi Jumamosi ile tumetoka kuangalia mechi wote, si mnakumbuka?
Mimi nimetoka niko njia panda pale saa 5 saa 5 niko njia panda mechi imeisha, nakutana na mwanangu yule mtoto wa kati yule.
Majuto.
Juto, umejuaje mwanangu? Nakutana na mtoto. Namuona mazingira yake yani sio mazingira sawa kabisa na kutembea.
Kashapotea, yani kapotezwa.
Mimi.
Muda gani?